Nilikuwa na HIV toka mwaka 2005. Nimeomba sana, nimefunga sana, nimelia sana, sikupata msaada, lakini Jumapili nimekanyaga hapa, Mungu kaniona.
Miaka ngapi?
9.
9 bila figo.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunirudishia figo zangu. Sasa hivi na figo zangu mbili.
Kanisa. Kwa jina naitwa Desta Deusi. Nimesimama hapa leo kuwashukuru matendo makuu ya Mungu aliyonifanyia. Nimefika hapa na nguvu za giza. Ni kila nikilala usiku na tatu nalala na kakaangu. Nikiamka nalia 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 mpaka macho yananivimba. Nilipofika hapa, toka nifika hapa sijawahi kuota tena mambo hayo. Sasa hivi nimefunguka na namshukuru Mungu. Na juzi ilikuwa Jumanne, natoka kazini na naelekea nyumbani, niko kwenye service road, ikatokea pikipiki nyuma yangu, na mbele nilikuwa naye, anambia Desta, pikipiki hiyo ile inakukimbia pikipiki ndo nakuelekea. Nilikuwa napigisha mtu nikapiga kelele nikasema Yesu. Na pikipiki ikapita pembeni mwangu, akakuwa mbele yangu, akasimama akaniangalia yule kaka. Mwisho wa siku akaondoka, hajaongea chochote na mimi. Namshukuru sana Mungu kwa kuniepusha na ajali.
Amina. Pigeni makofi mengi.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Jesse Venance Kajembe. Shida kubwa ambayo mimi ilikuwa ikinisumbua mara ya kwanza, kwa maana ya kwamba kufanya mapenzi au kufanya zinaa kwa njia ya ndoto. Hii hali imenisumbua sana miaka mingi karibuni, hali imekuwa ikinitesa sana, na hii hali imekuwa ikiniisha kanisa kwa kanisa kwa sababu ya kutafuta uponyaji kutokana na hii hali. Vilevile hii hali ilikuwa ikiniletea hasara sana kwenye maisha yangu. Nikiota kwamba nafanya mapenzi, hata kama naenda kufanya mtihani, basi ujue huo mtihani lazima ufeli. Nikiota nafanya mapenzi, hata kama ukanipa hela kubwa nianze biashara, lazima hizo hela zitatoweka. Kwa hiyo hii hali ilikuwa ikiniletea hasara kwenye maisha, lakini namshukuru Bwana Yesu. Baada ya mafuta ya mfuniko mwekundu na maji ya mfuniko mweupe, after 2 weeks hapa, baada ya kutumia, naiona hiyo hali sasa hivi imekata.
Pigeni makofi mengi. Ongeza makofi mengi. Pigeni makofi.
Atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Pendo Faustini Mushi, namshukuru Bwana Yesu. Mimi nilikuwa ni mvuta sigara na bangi.
Ehe, pigeni makofi. Anasema alikuwa. Ongeza makofi wadada, acheni wivu. Pigeni makofi zenu kafunguliwa.
Eh? Pendo bwana. Pendo Faustini Mushi bwana. Ukiwa Mchaga kama hujavuta bangi wewe sio Mchaga.
Amina.
Pendo Faustini, ulikuwa unavuta bangi
Ndio. Ndio.
asubuhi, mchana, jioni
Ndio.
na sigara.
Na sigara.
Umeolewa?
Hapana.
Unaishi na mwanaume?
Ndio.
Mlikuwa mnapiga wote au mnapiga peke yako?
Peke yangu.
Kumbe unaweza ukawa unaishi na mtu ndani anapiga bangi bila wewe mwenyewe kujijua bwana.
Amen.
Hebu msomee shetani popote ulipo. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Hey!
Ehe, Pendo. Kwa hiyo baada ya kuja hapa nini kimetokea?
Sivuti tena.
Kiu ile ya bangi imepotea na sigara imepotea kwa kupitia kufunguliwa kwako.
Kabisa.
Ndio.
Na wote humu na wanaotusikiliza kwa redio na kutazama kwa televisheni, kiu ya pombe, kiu ya sigara, kiu ya bangi, Yesu ameikomesha.
Amina. Ndio. Amina. Pigeni makofi wapendwa. Amina.
Kanisa.
Moria, nilikuwa nasumbuliwa na majini. Wakati wa misa za katikati ya wiki, kuhani alikuwa akipita kwenye stendi, nilikuwa nikimuona anakuja na sime kali, ila kwa sasa nashukuru Mungu simuoni tena akija na lile sime, namuona tu kawaida
Alikuwa anakuja na nini?
na sime.
Na sime. Huyu baba huyu. Kanisa, pigeni makofi mengi. Kama unaelewa piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Ongeza makofi.
Sime ulikuwa ukiiona ukiwa umekaa, ukiwa wakati uko kwenye maombi,
Yaani nikiwa tunaunga zile foleni jioni, nilikuwa nakuona unakuja na sime kali, yani linawaka kabisa, yani ndio mpaka najiuliza.
moto ile sio yangu, ni ile ni ya Yesu.
Amina baba.
Hebu sema upanga ukatao kuwili, hebu ukitoka katika kinywa chake, ile ni Yesu mwenyewe.
Upanga ukatao kuwili. Kutoka kile chake. Ile ni Yesu mwenyewe.
Nilipata kazi Ulaya, ndio nilipata,
Piga makofi juu kapata kazi Ulaya. Ongeza makofi na wewe leo zamu yako. Piga makofi mengi.
Umeitwa Ulaya.
ndio kupitia madhabahu hii hapa
Ulaya sehemu gani? UK,
USA,
USA. Kwa hiyo unafanya mpango wa kwenda Ulaya sasa hivi,
ndio wamenipa muda kwa sababu nina mtoto mdogo, ili nipate muda wa kujiandaa, ila wameniambia ni kwenda kuishi moja kwa moja. Nitaenda kwa mwaka mmoja, baada ya hapo nitarudi nije nichukue familia.
utarudi uje uchukue familia.
Ndio.
Unajua kuna watu nikiwaangalia hapa na waona wakiishi mamtauni kule.
Amina baba.
Kwa jina naitwa Jennifer Wilson. Mimi nilikuja hapa kupitia redio. Nakumbuka siku ile ilikuwa ni usiku nimelala, nikashtuka, nikahisi kama kuna kitu kinanichoma hapa kama sindano. Katika kushtuka, nikachukua ile kuangalia, kweli damu zinatoka, nimechomwa. Ndio wazo likanijia niwashe redio. Kuwasha redio, nikawa nawasha redio, kingine nakuta miziki. Mwisho wa siku nikakutana na mahubiri ya Kuhani Musa, nikasikiliza kweli, nikayapenda. Yaani nikaamka nikawa nakuja hapo, ilikuwa ni Sinza. Nikamwona kwa nini nilienda kwa lengo la uchumi wangu, ilikuwa biashara yangu ilikuwa haiendi. Nimeenda pale, nimefika pale, Bwana ananiambia, mbona umerogwa sana? Mimi nikanyamaza tu, nikamwangalia, nikaogopa. Akaniambia vitu vingi. Bwana alivyonielekeza, Bwana aliniambia natumikishwa na nguvu za giza pasipo mimi kujua. Ni kweli mimi nilikuwa nikilala naota ndoto nakimbizwa nyoka, mara wanajeshi wananikimbiza, mara nipo porini. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa sioti tena zile ndoto. Na pia kwenye uchumi wangu nilikuwa napika hadi kilo 2 haziishi, lakini kupitia madhabahu haya ya Yesu Kristo napika hadi kilo 5 zinaisha, na wateja wanakuja, yani wananisimamia. Yani hela nilikuwa napata, lakini sioni ninapoenda. Hapa ninapoongea hivi tayari nina eneo la biashara ya kwangu mimi, yani nimenunua eneo la kwangu mimi la kufanyia biashara.
Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Jina langu ni Ana Manuel.
Ana Manungi Manueli, karibu mama.
Manuel. Manuel. Asante. Ninakuja kumshukuru Mungu, ameniponya, ameniepusha kifo.
Ema.
Nilikuwa nimekula muhogo, nikameza, nikala mwingine nikameza. Muhogo wa safari ya tano ukakataa hapo. Ninaweza kutoki. Natembea kutoki. Nikaingia mkidole, nikaweka chini huku, ukakataa kutoka. Sasa na kuwema ukakataa, na kuongea na koroma. Basi nikaona miguu inaanza kupooza, haina nguvu, mikono inalegea. Basi nikakaa nikaona ninywe maji, maji hiyo kunywa kikazidi kuvimba, kinavimba kinashika kisehemu yote. Nikakaa muda mrefu, nikakumbuka maji ya upako, nikatoa maji ya upako niliyokunywa hivi, kikatoka kikaja hapa. Basi nikanywa mengine, nikakaa kama muda wa dakika kama 3. Basi nikaombe ikachukua homa ikazidi, nikakaa nikasema, Mungu, Wangu mimi mdhaifu, sikia maombi ya mtumishi wako. Kuwa mimi pia mdhaifu na maombi madhaifu. Mwenu sikia maombi ya mtumishi wako, anaomba asubuhi, ananiombea mchana, na aniombea jioni, ananiombea usiku. Mwenu maombi ya kwako yapokee, elete uponyaji kwangu. Basi sasa
Amina.
nikapona, nikapata uponyaji
Ukapata uponyaji pale pale.
pale pale nilipotumia maombi yako.
Ulipotumia ukasema maombi ya kuhani Musa anayoniombea mchana na usiku yapokee, kwa sababu ya kwangu hayawezi kufika.
Niombea asubuhi na mchana, yapokee, hayawezi kufika.
Kwa hiyo ulipomaliza tu ukachukua maji yale ya upako ukanywa, muogo ukatoka.
Nikanywa, nikamaliza, katoka.
Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Amina. Kwa jina naitwa Janet Garson au Mrs. Ngoma. Niko hapa kumshuhudia Yesu aliyenifutia madeni kupitia madhabahu hii.
Ongeza makofi kwa Yesu. Na wewe jioni ya leo kuna jambo linakwenda kutokea.
Yaani nashindwa hata kuelezea. Si kama kuhani katoa pesa labda yake huku na huku ili anifutie madeni, lakini amechukua jitihada. Kila ninapokuja niko vibaya, nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Nikifika hapa yani nakutana na neno la kuniinua, la kunitia moyo, natoka niko vizuri, natoka nimejaa, nimekaa vizuri.
Amina.
Kwa hiyo hicho kwangu kilikuwa ni kikubwa sana. Na kingine kikubwa ninachomshukuru Mungu kilichonifanya niendelee kuwa mvumilivu, kwa sababu kuna wengine wanakuja mara moja wanaondoka, na kushauri yani uwe mvumilivu tu, na kama hauko mvumilivu nitashindwa kukuelewa. Ni kwamba hii nguvu ya madhabahu ya mahali hapa hujaiona, au matendo ya miujiza yanayofanyika mahali hapa hujayaona. Yaani muombe Yesu tu ili uweze kugundua hilo. Mimi kilichonifanya niendelee kuvumilia ni nguvu ya madhabahu ya mahali hapa na mwenye madhabahu. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inategemeana na mwenye madhabahu, ndio kilichonifanya niendelee kuvumilia na kusubiri. Lakini hatimaye nimemwona Mungu au Yesu wa madhabahu hii amenifutia madeni kama milioni 60 na zaidi.
Piga makofi kwa Yesu.
Makofi yameenda wapi sasa?
Amina.
Ni Yesu peke yake,